Alafu kama tungali Western tumeona kwamba Malava kuna nini DCP imeungana na DAPK.
Ehe. DCP, ehe. Ehe.
Sasa itakuwa kwamba DAPK versus UDA, Seth Panyako versus Ndakwa.
UDA, yeah. Ehe.
Kwa ubashiri wako, Seth Panyako katika uchaguzi uliopita alikuwa nambari 2.
Nambari 2, naam.
Ndakwa alikuwa MCA, sijui kama sijapata manifesto yake vizuri sana.
Ehe.
Kwa mwonekano yako vipi? UDA itapenya ama DAPK?
Kimimi yani kulingana na jinsi ambavyo ground iko. Kulingana na vile ground iko, isipokuwa yani labda system hii icheze tofauti tupate yani ka shortage. DAPK inaweza ikashinda. Kwa nini? Watu najua hapo nyuma ilikuwa Western watu wengi sana walikuwa na moyo kwa Ruto. Wakisema Wheelbarrow lazima iweze kupanda mlima. Lazima wheelbarrow. Basa watu baada ya muda wakamchukia kwa sababu gani? Hakutimiza baadhi ya vitu ambavyo alikuwa amesema anaenda kuzitimiza.
Walisemanga kupata 30%, eh?
Unaona? So sasa watu wanaanza sema acha sisi tupeane huku kwa sababu ya nini? Revenge, kwa sababu tulikuwa tunasema ati oh, Hustler Nation, hustler, hustler, kumbe hakuna hustler.
Kumbe ni matajiri nation.
Matajiri nation ban. So hapo ndio penye changamoto ilipo.
Changamoto hii.
Lakini pia nimeona Ruto amejaribu kutoa baadhi ya vitu, ahadi, amesema kwamba ile gold mine ile watajenga hapo.